Disemba 30 ya mwaka 2020. Karibu sana katika uchambuzi wa magazeti ili tuweze kufahamishana nini hasa kimejili magazetini kwa siku ya leo. Mimi naitwa Maria Kalonga, mkononi mwangu nikiwa na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News, the National Newspaper. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa iliyoamsha gazeti hili siku ya leo, tunaambiwa TAKUKURU yairejeshea TANESCO mali za bilioni 1.2, ukurasa wa pili. Askofu Banzi azikwa, Majaliwa ataka aenziwe, ukurasa wa pili. Pia bilioni 59 za jenga jiji la serikali Dodoma, ukurasa wa 4. Gazeti la HabariLeo, JPM limeni sana mazao ya chakula. Rais John Magufuli ametoa wito kwa Watanzania kuzitumia mvua zinazonyesha nchini kote kulima kwa wingi mazao hasa ya chakula kwa kuwa yanahitajika kwenye nchi ambazo wananchi wake wamefungiwa kutokana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Ukurasa wa 15 utaweza kupata habari kwa kina zaidi. Lakini Dr. Mwinyi anasema viongozi jiandaeni kisaikolojia, ukurasa wa pili. Habari zote hizi zimesindikizwa na habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akishiriki katika ibada ya maziko ya askofu wa jimbo la Katoliki la Tanga Anthony Banzi yaliyofanyika kwenye kanisa la Katoliki la Mtakatifu Anthony wa Padua Tanga siku ya jana. Kama unavyojionea hapa habari picha katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Naam, sasa tugeuke kujua upande wa burudani na michezo nini hasa kimeendelea. Habari kubwa, Shabalala Metacha watemwa Taifa Stars, Prison ya hapa kulipa kisasi kwa Yanga, Simba yaigeukia Ihefu ligi kuu, huku napenda kufanya kazi nisifiwe, ukurasa wa 21, yakiwa ni maneno ya msanii Chidi Benz. Wachezaji kupatiwa msaada wa kisheria, ukurasa wa 23, gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Daily News, the National Newspaper, 2020 yarusha uchumi wa Tanzania. Habari unajipatia ukurasa wa 3, gazeti la Daily News, the National Newspaper. Mwinyi aonya viongozi matapeli ama viongozi wala rushwa, ukurasa wa 3. Waziri Mkuu amwaga Askofu Banzi na Waziri Simbachawene asema awataka Watanzania washerekee sikukuu ya mwaka mpya kwa amani, ukurasa wa 4, gazeti la Daily News, the National Newspaper. Upande wa burudani na michezo, Simba kuigeukia Ihefu huku Hussein pamoja na Metacha kuikosa Taifa Stars, watemu wa Taifa Stars. Ukurasa wa nyuma utaweza kupata habari hii kwa kina zaidi katika gazeti la Daily News. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo asema ataipandisha hadhi ya michezo nchini. Ukurasa wa burudani na michezo gazeti la Daily News utapata habari hiyo. Ntibazonkiza kuikosa Prison, ukurasa wa nyuma pia utaweza kupata habari hiyo kwa kina zaidi. Mimi ni Maria Kalonga, tulikuwa sote katika kuangalia yale yaliyojiri katika magazeti kwa siku ya leo. Nikutakie uangalizi mzuri kabisa wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa Daily News Digital, lakini usiache kusubscribe, kulike na comment ili basi habari zote uweze kuzipata kwa wakati. Nikutakie siku njema.